Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inamhusu binti ambaye anakwenda kwa jina la ANJELA kutoka pale Konde Music Worldwide, Konde Gang. Ni kwamba ANJELA bwana sasa hivi anapitia katika wakati mgumu sana. Nadhani unakumbuka kulikuwa kuna zile tetesi za kwamba binti huyu watu walikuwa wanadai kwamba anataka kujitoa Konde Gang, na ni kweli kabisa kwa sababu hata yeye mwenyewe pia ANJELA kuna voice note ambazo zimesikika ambapo sauti yake ilikuwa ikielezea kwamba yuko katika mchakato wa kujitoa pale Konde Music Worldwide, lakini kuna vitu ambavyo vimetokea sasa hivi imekuwa ni ngumu kidogo. Lakini pia vile vile kuna voice note ya phone call, yani mawasiliano kati ya ANJELA na meneja wa pale Konde Music Worldwide, namzungumzia Chopa ambaye ni assistant manager wa Harmonize, akiwa anamfafanulia vizuri ANJELA utaratibu wa kujitoa katika lebo ile unakuwa vipi. Wakati huo huo Harmonize yeye aliposti kwamba hatomdai hata sumni ANJELA kujitoa katika lebo hiyo, lakini at the same time ni kwamba ANJELA huku Chopa huku alikuwa akimuelezea ANJELA kwamba anatakiwa alipe bilioni 1 za Kitanzania, na pia vile vile baada ya kulipa bilioni 1 za Kitanzania anatakiwa pia kila anapotoa album basi moja kwa moja lazima kila anapotoa album ANJELA lazima awe anahakikisha kwamba asilimia 55 za mauzo, sio tu album, kila kazi ambayo inatoka ni kwamba lazima asilimia 55 za mauzo zinarudi pale Konde Gang. Yani kampuni inazidi kuendelea kunufaika na kazi ambazo zipo katika account, yani social media platforms kama vile streaming platform kama YouTube na sehemu nyingine tofauti tofauti. Asilimia 55 ya mapato ya kazi ambazo ANJELA alikuwa amezitoa akiwa chini ya lebo hiyo inarudi pale pale katika ofisi ya Konde Music Worldwide. So hivyo ndivyo kwa mujibu wa ANJELA, hivyo ndivyo mustakabali hatma ya ANJELA kujitoa pale Konde Gang. Lakini pia vile vile kitu ambacho sasa hivi watu wamekinotice huko mitandaoni, ambapo watu wengi sana ni kama vile wamekuwa wakihuzunika, ni kwamba Watanzania wengi sana wamekuwa wakihuzunika, hususan wa mashabiki wa muziki, mashabiki wa WCB pia nao naona wamevalia njuga swala hili, wamekuja juu kweli kweli kutokana na hiyo issue ya kwamba ANJELA kujitoa pale Konde Gang anatakiwa alipe bilioni 1 za Kitanzania na asilimia 55 ya mapato ya kazi ambazo zimetolewa, ambazo zipo katika platform za ANJELA ambazo amezifanya akiwa pale Konde Gang zinatakiwa zirudi katika kampuni. So mpaka sasa hivi ni kwamba ANJELA bwana bado hajafahamu hatima ya career yake ya muziki inakuwaje tokea ili vuguvugu la kujitoa katika lebo ya Konde Gang lilivyotokea. Ni kwamba mpaka sasa hivi bwana, ukipita katika page ya ANJELA ni kwamba hajaweka posti yoyote. Ni takriban sasa hivi ni kama mwezi mmoja na wiki mbili, yani tokea ANJELA alivyotangaza kwamba anajitoa, ni kwamba hajaposti chochote, hajaachia ngoma mpya. Na pia vile vile hata ukipita katika page yake ya Instagram ni kwamba ANJELA mpaka leo hii hajaposti chochote. Hajaposti chochote. Mara ya mwisho kuposti ANJELA ilikuwa ni Oktoba tarehe 5 na mpaka leo hii ANJELA hajaposti chochote. ANJELA iwapo kama atafanikisha swala zima la kujitoa, basi yeye atakuwa ni msanii wa 4 kujitoa katika lebo hiyo ya Konde Music Worldwide baada ya wasanii watatu ambapo ni Country Boy ambaye alijitoa Februari mwaka huu, and then wasanii wengine wawili nao pia wakajitoa kama vile Chidi pamoja na Kili, and then sasa hivi ndio ANJELA naye pia yuko katika hilo sakata la kujitoa. Na posti ya mwisho kutoka kwa ANJELA ambayo ilipostiwa Oktoba hiyo tarehe 5, aliposti akaandika kwamba aliweka posti ya picha yake afu akaandika hapa chini katika caption kwamba nawashukuru wote mlionitakia heri ya siku yangu ya kuzaliwa, nawapenda sana, Mungu awabariki. Aliandika hivyo tu ANJELA, na tokea siku hiyo hajaposti tena mpaka leo hii ikiwa ni tarehe ukizingatia kwamba leo ni tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2022. Lakini hii issue bwana imezua mjadala huko mitandaoni na watu wengi sana wamekuwa wakilizungumzia swala hili. Kwa mfano kuna page hapa imeposti and then wakaelezea hapa kwamba bwana, umetimia mwezi mmoja na takriban wiki mbili tangu ANJELA atumie kwa mara ya mwisho Instagram account yake, kitu ambacho kimegusa hisia za watu wengi sana huko mitandaoni, na watu ni kibao bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo swala. Inasemekana kwamba sio tu kwamba yani ANJELA sasa hivi amezuiwa katika huu mchakato, inasemekana kwamba ANJELA sio kwamba tu amezuiwa access ya streaming pamoja na page tofauti tofauti kama vile YouTube, lakini pia vile vile inasemekana mpaka huku pia katika swala zima la mitandao yake ya kijamii mpaka huko Instagram napo pia amezuiwa kutumia. Kuna mtu hapa, watu hapa bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation kwamba ANJELA inasemekana mpaka akaunti yake ya Instagram sasa hivi haruhusiwi kuitumia mpaka pale itakapopatikana ufumbuzi wa mchakato wake wa yeye kujitoa pale Konde Gang. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Jizo the Bless anasema kwamba bwana itakuwa bado hawajamkabidhi hizo digital platform zake. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana mmeona hawajaachana sasa, mmeona Harmonize na KAJALA hawajaachana sasa mnaendelea na ANJELA. Simlisha sahau. Kuna mtu mwingine anasema bwana kiukweli tunasubiri kitoto cha kina Harmonize hapa kizaliwe. Kuna mtu amekuja hapa amesema kwamba bwana kiukweli tunapenda sana Konde Gang. Kuna mtu hapa anaitwa Galde Godless Minder anasema kwamba bwana kiukweli akaunti haijachukuliwa bwana, akaamua tu asiposti. Gerard Vincent anasema kwamba bwana kwa hiyo unahisi kwamba shida ni baba yako au ni mama yako? Ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba duwe bwana kiukweli kweli wambea mpo vizuri, mmefuatilia mpaka issue ya ANJELA kutoposti kwa muda wa mwezi na zaidi. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Mimu Muhammad anasema kwamba kiukweli afungue nyingine, sio mbaya kuanza upya kwenye maisha. Hao ni maoni ya watu huko, wameanza wengine wameshauri kwamba kama vipi ANJELA akiona kwamba haelewi au amezuiwa kutumia akaunti yake hiyo ya Instagram ambayo sasa hivi ina takriban ya zaidi ya followers 735,000, basi anaweza tu akafungua nyingine, sio mbaya kuanza upya. Lau Accessories amesema kwamba bwana kiukweli afungue tu nyingine au kama vipi inaonekana labda hana bando, hivyo basi sio vibaya mkamtumia bando. Kwa mtu mwingine amesema kiukweli tatizo smartphone, simu yangu ya tochi. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli huyu atakuwa hana bando, sio bure. Pale Konde Gang alikuwa halipwi vizuri, sasa hivi hana fedha. Huyu hapa anaitwa Samila anasema kwamba bwana what's the big deal about it? Yani ni kitu gani kibaya kuhusiana au kitu gani ambacho ni kikubwa cha kujali sana kuhusiana na hiyo issue. So ni kwamba mambo bwana ni mengi. Mambo ni mengi kama unavyoona, lakini hopefully hili swala litapata muafaka na tutalifuatilia zaidi, tutafahamu kwamba je, ANJELA ni kweli amezuiwa kutumia social media platforms zake au ni kwamba yeye mwenyewe tu ameamua akae stay low key kidogo kwa muda kutokana na hizi vuguvugu ambazo zimesambaa issue za yeye kutaka kujitoa pale Konde Gang. Lakini kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, tuambie wewe unafikiria nini, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.